BMG pamoja daima.
Sisi Waislamu tunatakiwa kuwa mstari wa mbele kuhakikisha amani na utulivu unaendelea. Na nitumie nafasi hii kabla sijamkaribisha mkuu wa mkoa kupitia maulidi haya matukufu ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoa tamko rasmi la Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza. Nitumie nafasi hii, narudia tena, kutoa tamko rasmi la Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza. Tamko lenyewe ni la kumuunga mkono Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Leo Mheshimiwa Mufti ametoa tamko la kupinga, na amesema wazi Mheshimiwa Mufti, na amewaomba vijana wa Kiislamu na wasiokuwa Waislamu, vijana wa Kitanzania wasikubali hamasa yoyote ya kuhamasisha eti waingie mitaani kwa sababu fulani kashindwa. Jamani, sisi ni Waislamu, tuna Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwani mmesahau Waislamu? Mungu amesema kulillahumma malikal mulki tu'ti mulka man tashau wa tanzi'u mulka mimman tashau. Qur'ani imesema, Mungu anasema ndani ya Qur'ani, anasema, anaambiwa Mtume Muhammad, sema ewe Muhammad, Allah, Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye kutoa mamlaka. Mungu anampa mamlaka amtakaye na humuondolea mamlaka amtakaye.
Habibina Muhammad.
Utakuwa kijana wa ajabu, utakuwa kijana umeshangaza. Eti umeambiwa kwa sababu fulani kashindwa, eti wewe ukubali kuingia barabarani ukavunjwe mguu. Kwa sababu fulani kashindwa, uingie barabarani ukavunjwe jicho. Mwenye hasara ni mama yako, dada yako. Kama una mke ulimuoa juzi tu miezi miwili au mwaka mmoja, huyo ndio mwenye hasara. Kama una mtoto wako, huyo ndio mwenye hasara, ndio atakayebaki yatima. Familia zetu za Kiswahili tunafahamiana. Unakufa leo, tumeona vitu mangapi hapa. Leo mtu anakufa baada ya kuzikwa. Tena sisi Waislamu tunazika haraka. Jamani, tumsikie, ndio haki yake huyu. Allahu Akbar. Tuzike jamani. Na siku hizi watu wanasema hata kitu tusome zote tatu leo. Alafu familia inakaa hapa. Ameacha mtoto ngapi? Watatu. Alafu mmoja huko analia, Wallah Sheikh Hassan alikuwa mtu mwema. Mimi nilisaidia sana, nitamlea mtoto mmoja. Mwingine anasema mimi nitakuwa natoa hela ya shule. Mwingine anasema mimi ndio nitakuwa na hakikisha chakula kinakuja hapa nyumbani. Kama watafanya hiyo familia ni mwezi huu. Tumeyaona, mimi niko pale BAKWATA naona kesi zinazokuja, wajane wanavyohangaika. Familia tunazijua. Utakufa wewe, alafu katika Uislamu inaitwa hadara damuka, damu yako inamwagika bure. Halafu si lazima utafakari, kwani kwenye uchaguzi lazima tu fulani ashinde? Hivi jamani, tuulizane, yani katika uchaguzi kama kushinda fulani, maana uchaguzi wa sio sahihi mpaka ashinde fulani, haiwezekani. Kwa tunaunga mkono kauli ya Mufti pale aliposema akiwaasa vijana wa Kiislamu na akiwaelekeza Watanzania kwa ujumla. Mufti amezungumza leo, na sisi Mwanza tunamuunga mkono Mheshimiwa Mufti kwamba Waislamu waendelee kuwa watulivu, Watanzania waendelee kuwa watulivu na wasikubali hamasa yoyote ya kuingiza kwenye matatizo, kwa sababu dini yetu ya Uislamu ni dini ya amani, ni dini ya utulivu, ni dini ambayo inataka mtu na mtu waelewane, mtu na mtu wasameheane. Nimeambiwa na baadhi ya wasaidizi wangu kwa kuwa alikuwa kisa cha mtu mmoja Abraham Lincoln, alikuwa rais wa Marekani. Wasema huyu ametafuta urais zaidi ya miaka 20, kagombea zaidi ya mara ngapi, lakini Mungu alikuwa hajataka, hakupata. Siku Mungu alipotaka alipata. Nafasi zinatafutwa ni moja, mnagombea watu 15, 20, kapata mmoja. Basi tumwachie na tumwombee Mungu. Mungu amjalie aendelee na atufanyie kheri. Tuulizane ndugu zangu, amani ikivurugika, tunaweza kukaa hapa tukasoma maulidi? Tunaweza kusoma maulidi? Tunaweza kwenda kuswali alfajiri, adhuhuri, laasiri?
Sokoni. Amani ikiturudia tutakwenda shamba. Amani ikiturudia tutakwenda kuvua. Amani ikiturudia tutakwenda kwenye biashara zetu. Amani ikiturudia tutazikana. Kwa hiyo ndugu zangu, niliona leo katika hadhara hii ya Mtume Muhammad nimzungumze Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad na amani. Hii ndio anwani ya mada yangu, na hapa niishie. Lengo langu lilikuwa taka niwe na ujumbe rasmi katika siku ya leo tukufu kwa Waislamu.